Ndugu zangu wa Geita mjini, naomba nimshukuru sana Mungu kwa nafasi ya kipekee aliyonipa niweze kusimama na kuongea nanyi siku ya leo. Mungu amekuwa mwema sana kwangu tangu nilivyoanza kutafakari kwamba sasa nahitaji kuondoka. Na leo siku hii nyingine tena niko hapa nazungumza na ndugu zangu watu wa Geita. Naomba sana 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 nishukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa kitaifa, kuanzia kwa mwenyekiti mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba niwashukuru sana viongozi wa mkoa, naomba sana niwashukuru viongozi wa wilaya kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Mimi sikutafutwa na mtu niingie CCM. Nimeomba mwenyewe kuwa mwanachama. Kwa hiyo tangu taarifa nilivyoitoa kwa viongozi wa kitaifa, wamenipa heshima kubwa sana, na naomba niwashukuru kwa hilo. Nimepewa heshima kubwa sana pale Dodoma na Mheshimiwa Katibu Mkuu, na leo nimepewa heshima kubwa sana na viongozi wangu wa mkoa na viongozi wangu wa wilaya walioko hapa. Nasema asanteni, asanteni, asanteni sana. Nimeamua kwa nafasi yangu mimi mwenyewe niondoke. Niondoke. Viongozi wa Chadema ambao wanajua nitatumia mdomo wangu kutukana nao, sitafanya hivyo kwa sababu upendo sio wa matusi tangu zamani. Sijawahi kuwatukana wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sijawahi kutukana mtu. Kampeni zangu nimefanya kampeni safi, sijawahi kutukana mtu. Hata leo sitawatukana wao. Na wanataka kweli niwatukane leo kwenye mitandao. Wanasema Upendo anajiandaa kuwatukana viongozi. Niwatukane ya nini? Ukweli wangu wote wa mambo mnayoyafanya nimeishawaambia. Hamuelewi, nimejiondokea. Nitukane mtu anayeshindwa jamani? Eti ndugu zangu wa Geita, nitukane watu wanaojiangukia, wanaojipeleka wenyewe shimoni? Mimi niwatukane? Siwezi kufanya hivyo. Kuwatukana Chadema ni sawa sana kusukuma mlevi shimoni. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo na sitafanya. Na vile vile, pamoja na mapungufu yao yote, bado kuna viongozi nao waheshimu. Pamoja na mambo yao yote nao waheshimu sana. Lakini hatuwezi kukubaliana kwenye jambo la kuwa wasanii sanii hivi tunawadanganya wananchi, tunawapigania, kumbe tunajipigania. Huko siwezi kuwepo. Huko siwezi kuwepo. Na mimi ninawahakikishia wananchi wa Geita mjini, tukisema vizuri kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais, tukawaambia wananchi namna ambavyo rais anawapenda, hatuna mpinzani. Tutashinda kwa kishindo kuanzia serikali ya mtaa mpaka uchaguzi wa mwaka 2025. Tutashinda kwa kishindo. Lakini ili tuanze kushinda kwa kishindo, tuwape wananchi viongozi wanaowataka. Kwenye serikali za mtaa tuwape wananchi watu wanaokubalika. Tukiwapa wananchi watu wanaokubalika, tutakuwa tumesaidia Mheshimiwa Rais kazi kubwa sana, na watu watashinda kwa kishindo. Tusiwape sababu hawa wanaoanguka kama mlevi hawa kushinda hata kidogo, tusiwape hiyo nafasi. Na nina imani kwa uongozi mzuri wa mwenyekiti wa mkoa, viongozi wetu wa NEC walioko hapa, viongozi wa wilaya, nina imani tutawapa wananchi kile wanachokitaka ili tuweze kutembea kifua mbele. Ndugu zangu, mimi ninaamini na niliingia kwenye siasa nikiwa binti mdogo sana kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa Shigela. Lengo langu na nia yangu siku zote ni kutafuta mabadiliko, ni kutafuta hali njema kwa ajili ya wananchi, ni kutafuta maisha bora, ni kuwa sauti ya wanyonge, ni kuwasemea watu wenye shida mbalimbali. Hayo Limenifanya niingie kwenye siasa. Hilo ndio jambo ambalo limenifanya niingie kwenye siasa, kutafuta mabadiliko, kuwasemea wanyonge, kuwa mtu ambaye ninaweza kuwa chachu ya watu kupata mabadiliko katika maeneo yao, ni kukisaidia chama changu kushinda chaguzi zilizopo, ni kukusaidia chama changu kutoa mawazo ili tuweze kuwaongoza wananchi vyema, ni kukisaidia chama changu ili tuwe watu wema kwa wananchi ambao kwa miaka mingi bado wana imani na Chama cha Mapinduzi. Imani hiyo inafaa kuendelea na itaendelea kama tunawatendea wananchi haki. Na mmemsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa anataka haki. Mheshimiwa anataka kila mtu atendewe haki. Na ndio maana hata baada ya kuingia madarakani aliwatafuta ndugu zetu wa chama vya upinzani, akaongea nao, tufanye mazungumzo, tuboreshe nchi, tuondoe mambo, mfanyeni siasa na sisi tufanye siasa, kwa sababu anataka kutoa haki, anataka watu wahudumie watu kwa haki, wananchi wasionewe, kwa sababu huo ndio msingi wake wa uongozi wake. Na kwa sababu hiyo, na mimi nitajitahidi kutoa mchango wangu ili kuhakikisha wananchi mnakuwa na furaha na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile na Chama cha Mapinduzi. Nina imani na Rais Samia Suluhu Hassan atapata kura nyingi sana ndani ya mkoa wetu wa Geita. Aliyoyafanya ni makubwa. Barabara hii ya kwenda mpaka Kakola itajengwa mwaka huu, utaanza ujenzi. Kwa nini tusimchague mama? Ni nani amefanya zaidi yake? Hata tuseme huyu anatufaa? Yupi? Ni nani ana uwezo kuliko yeye? Hayupo. Ni lazima wote kwa pamoja, kama ambavyo katibu mkuu wetu wa CCM ameshatueleza kwamba mama ndiye mgombea wetu. Ndugu zangu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa leo, nimekuja na watu ambao nilikuwa nao Chadema, ni wengi kidogo. Mimi niliwatangulia kuhama, naombeni msimame walau waone ambao mko hapa, naombeni msimame.